Zimeshaingia zile MTM kadi za ambazo tunasema ndo mpinga Kristo anakuja kuziintroduce, mpaka huku zitafika. Na passport. Kuna nchi sasa hivi wameshaanza, ziko kwenye majaribio, hawatumii tena passport hizi za kufungua pale airport. Sasa hivi inakuja ile chip. Kijana anapaswa kuweka msimamo mkali kwa marafiki wote wenye tabia ya kumtumia picha za ngono zisizofaa. Ukiwa entertain watakutumia. Ukiweka msimamo wataacha. Akitaka kurusha anachagua watu wa kuwarushia, anasema fulani usimrushie, alishaniambia, alinipigia simu kwa ukali, kaniambia usisubutu kunitumia picha za namna hii, sipendi kabisa. Alishanitumia message kali, hataki kabisa mambo ya picha kama hizi. Weka msimamo. Usipoweka msimamo watu watakupanda kichwani. Lazima uwe na msimamo kiasi kwamba ulinde heshima yako. Yaani hata mtu akitaka kutumia kitu aseme a, huyu siwezi kumrushia hii. Ikifika kwenye jina lako anakuruka, anaenda kwa mwingine. Changamoto ya utandawazi unaomkabili kijana. Utandawazi. Kwanza nimeanza kwa kuandika utandawazi nini? Kwa Kiingereza inaitwa globalization. Utandawazi ni neno lililoanza kutumika miaka ya 1990, 90s, likimaanisha kufanya kitu katika kiwango cha kimataifa na kukihamisha nje ya mipaka na kukifanya kuwa cha wazi zaidi. Au kwa maneno mengine ni kufanya kitu katika kiwango cha juu kinachohusisha watu mbalimbali duniani. Globalization ni kitu ambacho unakichukua, unakipanua, kinakuwa sio cha Kitanzania, sio cha Kiafrika, sio cha kinini, kinakuwa ni cha kiulimwengu kinachowahusisha watu katika maeneo mbalimbali na kuwaleta pamoja. Utandawazi ni mfumo wa mabadiliko na maendeleo ya dunia katika nyanja mbalimbali. Tafsiri za utandawazi. Tunaposema utandawazi, globalization, ni mfumo wa mabadiliko ya maendeleo katika nyanja mbalimbali, kiuchumi, kisiasa, kidini, kiroho, kibiashara, kimaisha na kadhalika, kiteknolojia na kadhalika. Ni mfumo wa maendeleo na mabadiliko ya maendeleo. Zamani hakukuwa na benki. Babu zetu walikuwa wanaweka hela chini, unachimba chini, unatumbukiza kisufuria au kikopo, hela unatupia mule, unafukia pale, unaacha kialama. Kesho tena unakuja unatumbukiza, unafukua, siku ya kutumia unafukua, unafukua, unatoa unazotaka, unafukia tena, unaacha kialama. Ndio kwa benki hiyo. Lakini leo hatufikii hela tena kwenye vishimo. Leo kuna benki, hata benki zenyewe zilikuja zamani. Kwa mimi akaunti yangu ya kwanza nilofungua ilikuwa na kitabu. Unaenda benki na kitabu chako kama passport. Unapiga foleni pale, wanaandika malisiti yale, anachukua gundi kabisa ya maji, anaweka kwenye risiti, anabandika pale. Ile kitabu linavimba hivi. Kila unapoenda unawekewa lisiti moja. Hamna kompyuta, anaandika tu kwenye kitabu lake kule. Baadaye zikaja kompyuta, taarifa zako ziko kwenye kompyuta. Huo ni utandawazi, ni globalization. Baadaye zikaja ATM kadi. Sasa hivi sisi hapa leo bado tunatumia ATM kadi. Lakini mimi nimeenda Marekani, nimeona MTM kadi wanazotumia baadhi ya benki kule Marekani. Zimeshaingia zile MTM kadi za ambazo tunasema ndo mpinga Kristo anakuja kuziintroduce, mpaka huku zitafika. Na passport. Kuna nchi sasa hivi wameshaanza, ziko kwenye majaribio, hawatumii tena passport hizi za kufungua pale airport. Sasa hivi inakuja ile chip. Kachip kadogo ka computerize. Au kachipu ni kadude kadogo kana information zako zote, ulizaliwa wapi. Hata sasa hivi mtu akiwa Marekani mwenye hiyo chipu anaweza kujua huko Vingunguti. Inamuonyesha picha yako, inamuonyesha umetoka wapi, inamuonyesha sijui nini nini nini. Anakugongea tu kikaratasi cha kilisiti cha kukupa go ahead kwamba umekaguliwa huko sawa, una passport iko valid, haija expire. Tayari imeshajua jina lako, inakwambia tu ingiza pini. Wewe uingizi kadi pale, inakwambia tayari ingiza pini, unaingiza pini, unataka kutoa shilingi ngapi, ta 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 ta, kwa sababu ishakutambua ndo muhusika mwenyewe. Brrr, pesa inatoka, unavuta mshiko wako, Unaondoka, hamna mambo ya ATM card, hamna mambo ya nini, kila kitu kinakuwa kiko hapa. Hiyo ni globalization, utandawazi. Wenzetu sasa hivi ushaanza kazi kule mataifa ya mbali, lakini unakuja. Kwa hiyo ni maendeleo katika kila nyanja. Sasa hivi mimi hapa sitembei na makaratasi, natembea na kompyuta. Kwenye kompyuta humu ndo somo limo. Hivyo vitabu vyote nilivyowaonyesha hapa vimo humu. Humu kuna Biblia karibu 10 na sijui ukitaka version gani, sijui baby version gani. Kila kitu kipo hapa. Hii yote ndio utandawazi tunaozungumza, globalization. Kila kitu kinakunjwa, kinawekwa hivi. Kwa hiyo tunasema utandawazi unakuja na mambo mazuri, lakini pia unakuja na mambo mabaya. Na kwa bahati mbaya mambo mabaya ni mengi kuliko mambo mazuri yanayoletwa na utandawazi. Kwa hiyo kama kanisa lazima tuwe makini, sababu ndio utandawazi umekuja. Sasa hivi hapa tuna vyombo vya sadaka, lakini muda si mrefu hakutakuwa na vyombo vya sadaka makanisani. Tutakuwa nakuja, jamani, sasa tunakwenda kutoa sadaka. Haya, namba ndio hizo zinapita kwenye skrini, mwenye Tigo Pesa, mwenye Airtel, Air Money, Halotel. Haya, tunakwenda kuombea. Kamata simu yako. Kamata simu, tunakwenda kuombea sadaka. Hamna chombo hapa. Unakaa hapo hapo. Haya jamani, sasa mzee fulani, mchungaji, njoo ombea sadaka, mafungu ya 10, sijui nini nini nini. Haya, kila mtu ashike simu yake, unashika simu yako. Haya, nyota 150 nyota sijui nini nini, una kliki pale, mzigo unahamia hapo kwenye simu ya kanisa. Baba, waliotoa sadaka hizi zibariki. Unarudisha simu yako mfukoni, ibada inaendelea. Hakuna mambo tena kutoka sijui tupite mbele sijui nini nini. Hayo tena, yote hayo ni globalization inakuja. Inakuja hiyo. Tutasahau mambo ya vyombo vya sadaka. Kama sasa hivi makanisa mengi kule Marekani hawanaga vyombo vya sadaka makanisani. Siku moja nimeenda kuhubiri kanisa moja, nikamwambia mchungaji, mbona leo mmesahau kutoa sadaka? Sema hatutoagi sadaka kanisani. Ha? Hasa mnatolea wapi? Akasema tunatoa kwenye mtandao, unaingia online, wanafanya tu matangazo pale wakati wa sadaka, wanasema jamani, website ya kanisa ndio ile pale, unaingia online ta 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 ta, unasukuma cheki yako pale, sio unaweka credit card nini nini nini, online. Kwisha, hakuna sijui haya, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Globalization inafuta hiyo. Kwa hiyo utandawazi unakuja na mambo mazuri, lakini unakuja na mambo mabaya. Nataka nikuonyeshe yako mazuri, sitaki kuyataja, lakini nikuonyeshe baadhi ya mabaya ambayo utandawazi umeyaleta. Nilipokuwa nasoma hizi habari nilishtuka sana, lakini ndio uhalisi. Kwa hiyo tunaposikia utandawazi tusishabikie tu kana kwamba everything is good. Kuna vingine ni vizuri, kuna vingine ni vibaya, vinakuja kuharibu kanisa, vinakuja kuharibu malezi. Siku za leo malezi yanaharibiwa kwa sababu ya utandawazi. Ukimpiga tu mwanao, na watu wa haki za binadamu wanatokea, wanasema mashuleni watoto wasichapwe, watoto wasipigwe fimbo, watoto wana haki zao, watoto hawatakiwi kufanya kazi za nyumbani, wanatakiwa wapewe haki za watoto, haki za kusoma, haki za kupumzika, haki za kutulia, sio kufanyishwa kazi nyumbani, akirudi asitumwe tumwe, asinyoshewe kidole, asikasirishwe, asifanywe nini. Haki. Kule Marekani, natoa Marekani kwa sababu nimekwenda mara nyingi na nimekutana na watu wengi. Kuna sheria. Sisi huku bado tunachapa. Marekani marufuku kumchapa hata kama ni mwanao. Uruhusiwi. Uruhusiwi kumchapa mwanao, wala uruhusiwi kumtishia, kumwambia kwa mfano wewe wewe wewe, yaani akashtuka akaogopa. Hairuhusiwi. Watoto wadogo wakienda nursery school wanafundishwa, mama yako akikunyoshea kidole, mama yako akikufanya hivi, akakusukuma kichwa, mama yako akikuchapa au baba yako, unapiga 911, 911. Nyumba zote Marekani zina simu. Kwa hiyo mama akikutishia, kimbia kwenye simu, bonyeza 911. Alafu system ya Marekani, kokote utakakokuwa, ukipiga hiyo simu Ndani ya dakika 5 polisi watakuwa pale, sio nusu saa. Ikichelewa sana 5 minutes polisi watakuwa pale. Alafu ukisema polisi wanakuja, unasema mama amenipiga kibao, mama amenichapa, mama ameninyoshea kidole, basi wanamchukua mama wanakwenda kumshtaki, alafu wanamchukua yule mtoto wanaondoka naye. Kuanzia siku ile hatakuwa mtoto wako tena, atakuwa ni mtoto wa serikali. Alafu serikali ina wizara ambayo inatafuta wamama ambao hawajawahi kuwa na watoto, hawawezi kuzaa tena, wanatafuta watoto wa kuwaadapt wao watoto wao. Wanailipa serikali, au wakati mwingine serikali ndio inawalipa wale watu. Kama hakuna mtu anayetaka, wanamuomba mtu yeyote kumlea mtoto. Serikali inamlipa yule mtu, inamsomesha yule mtoto, inamlisha yule mtoto akiwa nyumbani kwako, unamtunza kama mwanao, na hata muona mama yake tena. Mama yake anapewa masharti, haruhusiwi kupiga simu, hakuna kwenda kumtembelea, hakuna kuja kuonana. Yaani kuanzia pale sio mwanao tena, ni mtoto wa serikali. Inaitwa globalization, utandawazi, haki za watoto, haki za wanawake, haki za wanaume, zitakuja haki za wachungaji. Maana naona ya kwetu sisi ndo bado.